Ye baba, kama kawaida, sehemu ya 27 ya kitu wanaita Border Town, ikiwa ni season 2, ikiwa ni sehemu kama sehemu ya pili toka season 2, yani sehemu ya 26, sehemu ya 27 hapa. Pale tulipoishia tunarudi nyuma kidogo, tunazidi kusonga mbele. Hapo Yekai alikuwa amejituliza tu, ghafla alikoswa na upanga mzee, akajikuta amepigwa kudu za maana, minyororo hiyo mzee, fungwa na kikosi ya watu wasiojulikana. Kaja kampiga kudi, kamweka hapo kati, vuta ghafla kaikiwa uswadi mzee.
哥几个认错，
Sema imekuwaje ise ndugu zangu, shida nini?
化成灰都认识。
Kama tumekutafuta muda mrefu zaidi wewe, kwa hiyo tunataka uweze kutueleza sisi. Alifunikwa kitambaa, baadaye hakuja kufunua, anajikuta amefungwa hapa mzee. Alipigwa mzee. Watu wamejifunika sura wafahamiki mzee, walipigwa.
各位是不是有什么误会？
Kaambia kuna sababu gani ya kunipiga pasipo kuniambia shida jamani?
没有什么误会。
Kaambia muda mrefu zaidi tumekutafuta wewe. Umeonekana kuweza kuwa mbishi kung'ang'ania kukaa na mtu usiyemjua.
您在哪儿？
Unajua wewe tumtafuta mtu wetu muda mrefu zaidi na wewe uliweza kukaa naye muda mwingi.
告诉我，丁玲玲在哪儿？
Kaambia Miss Ding Ding yuko wapi unayemtafuta kila saa?
劝你们千万别动那丫头，
Kaambia mnaonyesha nini nyinyi ndugu zake au ni kitu gani?
个灾星，碰到她你们就倒霉了。
Mna sababu gani ya kuweza kunitesa na kunipiga pasipokuwa na sababu ya kuweza kufahamu shida ni nini?
万却真乌 鸦
Na Miss Ding Ding nilikuwa naye mimi, nimemtuma ndio, lakini ghafla hajaonekana.
顿饭塞牙，
Na sababu gani ya kuweza kuniteka mimi? Bali saidieni kuweza kumtafuta Miss Ding Ding.
离他远点啊！
让你胡说！
Una shida gani na mimi? Nasikia mpigeni hoja mkosa adabu huyo. Alipigwa mzee. Pigwa mzee, kipigwa kutosha.
你们怎么不知好歹啊？
Kama mtaniua ise.
你们呢？
Kama mama nataka tutueleza Ding Ding iko wapi? Alipigwa, watu wanamtafuta Miss Ding Ding hatujui kwa sababu gani.
打了，再打出人命了！哼，贱命一条，死不足惜。万一死了，不好。
Kama usihofu tu, utaelewa kila kitu si muda mrefu.
这样吧，挖个坑，
Hataki kuweza kusema Ding Ding yuko wapi eh?
买，哥几个
Amtupeni kwenye shimo huyu. Sasa alimchukua je kumtupa kwenye bonge ya shimo.
是要劫财，
Imechimbwa hapo mzee, imekaa.
挖不太可能了吧？
Kasikia mambo gani kutupana kwenye shimo tena ndugu zangu?
我鞋底还有很多东西呢。
Mimi sitakubali kuweza kuingia hapa. Kasikia utaingia utaambia Ding Ding iko wapi?
把他给我埋了。
你
Akasikia niko hapa. Mwacheni.
他们要抓你，
Ha, Ding Ding yupo.
小叶，
Kumbe ni ndugu zake na Miss Ding Ding. Wamekufungaje tena? Akakuja kwa hasira.
我的小叶，
Mnamfungaje mtu ambaye hamjui? Eh? Kwani mumjui mnapenda kumtesa huyu mtu kwa sababu gani?
是你要我们装？
Ikae kabaki kushangaa. Huyu binti anawafahamu watu wa.
我不是让你们要，
Kasikia mnamtesaje anajua yule ni nani kwangu?
不下手，
Eh? Kwa nini mmemtesa?
我告诉你们，
Mtanikosea sasa hivi kaka.
短，
Mtanikosea nawaambia. Mimi niko nani mwambie niko salama kwa sababu gani?
兄长丁云，
Mnaendelea kumsumbua. Jamaa tunatupa macho mzee. Kumbe ni kaka zenu eh? Kumbe ni kaka zako wewe.
1 2 3 4，
Bwana nitesa mimi kiasi hiki zoa niue.
小叶，
Kamba Yekai samani. Hawana adabu wa jamani. Wamekufunga.
你顾别人不顾，几个哥哥演了一出。
Wakaanza kubinti akaanza kumfungua. Kasikia na sababu ya mimi kuweza kulalamika.
谢，
Kaambia nishakwambia ukae mbali na mimi. Ndugu zako wanitaki wewe unang'ang'ania.
你揪的那个破
Ndugu zako hawanipendi unang'ang'aniaje mimi? Kaambia hamna.
叶，生气了好不好？
Kisha sahau tumetoka mbali Yekai. Ah, ndugu zangu mtaongea nao tu. Hawana shida, tutaelewana.
讨厌了，
Tutaelewana kati kila siku wananikamata wananitesa hivyo. Cheki mambo.
我
那你现在都看到了，
Kaambia kwa hiyo nataka kung'ang'ania mimi eh?
全
Utaendelea kuning'ang'ania. Sasa mimi na wewe popote utakapoenda niko na wewe. Hata iweje.
知道不考验，
Kama kaka zako waje kuniua mimi hivi hivi. Si ndio maana yake?
小 叶
Kaambia hamna, nitaongea nao tutatuelewa.
不好，
Ila mimi sitaki kuacha hata uende wapi.
这
Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sehemu unaona niko na wewe.
那不只是马，
Kaambia kwa nini usikae na maisha yako kaniacha mimi?
这种时候，
Kaka zako wanitaki wananipiga. Usije kuja hapa ningeuawa leo hapa.
丫头，你知道你
Kaa mbali na mimi mwanamke wewe. Mbona usikii?
别人
Kama sio mimi ni wao wamesababisha.
我，
Wao wamekuteka wenyewe, sio mimi hapa.
你以为我愿意？
Wameshazoea kwamba muda wote uko na mimi. Sasa wanahisi wewe kukuta mabaya kunihusu mimi.
我舍 得
Ndio maana muda mwingi wanapenda kunifuatilia. Lakini ina sababu ya kuweza kulalamika hapo.
这个馊主意的话，
Lakini nakuahidi kwamba hawatakufuata tena.
到丁家庄来，
Na tuende wote pamoja bana, Yekai nahitaji kukaa na wewe karibu.
没。
Nahitaji kukaa karibu Yekai.
水湖畔的落英潭。
Nasikia kutenganisha ni kitu kimoja kigumu, kutenganisha wawili eh. Ni kitu kigumu sana.
都到了今，
Nasikia naoka nichukue mimi ukanipiga bila huruma kiasi gani?
不行，我得赶紧走。
Sitakubali unifuate tena. Nikamwambia ah.
跟我回家。
Kaambia niache wewe. Kaka zako wanataka kuning'ang'ania nini wewe?
放手！
Kaka zako watakuja kuniua. Bila kusema nataka mimi nakufuata fuata na kuenda mzee. Kaka mnaona kaka? Mimi niko na huyu kila saa.
半辈子还
Sasa wakaanza kumng'ang'aniana pale mbele.
ya kaka zake. Binti ataka jamaa ataka kukimbia, binti anang'ang'ania. Yekai akakimbia kwa sababu kaka zake hawa hawamtaki Yekai. Binti anang'ang'ania. Kaka ameona nimenitesa.
姓叶的说他命犯灾，
Kama tuache tu wakae pamoja hawa.
走吧，走。
Watenganisha kitu kigumu sana. Tuendelee kufuatilia maisha ya Maningning tu. Mwamba kwa anakacha mzee. Hey. Toka nduki kweli kweli. Wakazidi kumfuatilia hapo nyuma mpaka jua mahali anapoweza kwenda. Mwamba anataka kujificha binti huyu asimfuate kabisa. Maana kaka zake hawamtaki, binti anamtaka mwenyewe. Fika hapa kuna mlango uko wazi. Kana basi hapa ni pazuri hapa hapa. Aliingia chobi chop. Walipokuja kumtafuta hapa, Kabazikai. Sasa kuja kumtafuta huku mzee kamkuta hayupo. Lakini kumbe mama alikuwa amejipiga chobi mahali. Jamaa kaona safi. Nimewaweza hawa. Basi akaweza kuondoka. Jinsi gani ya kuweza kuenda kukaa kivyake. Aliamua kuweza kumtoroka binti Ding Ding mazima. Alipiga round mbili tatu huyo, akaingia kwenye nyumba moja ambayo yeye hakufahamu tu, nyumba kama nyumba ya ibada tu. Kaingia hapa. Sasa akakuta kuna vitu vya ibada. Kumbuka ni ananjaki. Ananjaki. Jamani kuna mtu hapa. Sasa kuna ndizi nini nakula. Ndizi za miungu zimewekwa hapo. Hii sehemu kama ya ibada tu. Wacha waone matunda hapo mzee. Hakuna chaodi. Piga tu mzee. Sasa alikuwa na njaa, unajua njaa nini? Na njaa inapokuwa inaga heshima. Piga vitu, anaanza kupiga msosi hapo. Kata vitu. Kula matunda mabuza amewekwa hapo mbele mzee. Ghafla akafukiwa ndani ya neti. Jamaa sasa kabonge ya neti mzee yu hapo. Anakuja binti mmoja huyu hapa, ndio anayeongoza ibada hapa hivi. Kamkuta hapo.
东西吃下去 是
Kabla sababu gani ya wewe kula chakula vya miungu pasipokuwa na sababu, pasipokuwa na shida yoyote, bila wasiwasi utaanzaje kufanya vitu kama hivi?
轻下说不出的自在。
没错，确实我。
Jamaa akaangalia, na wewe na sababu gani ya kuniweka ndani ya neti kama hizi?
你是谁啊？
Ni sababu gani hiyo? Kasikia tayari walimhalifu, tayari uko chini ya ulinzi hapa. Hii sehemu ya ibada na sasa sehemu ya wizi kufanyika. Hii sehemu ambayo watu wengi wanakuja kuelezea shida zao kwa miungu, haina sababu ya wewe kukaa hapa.
而是我练了。
啊，那你手
Kama sehemu nitoe hapa ndani hapa.
多谢夸奖。
Kama ni makosa makubwa sana umefanya kuingia kwenye sehemu hii hapa.
想得美！
Cha kwanza umeingia bila heshima, umeanza kuchafua na kuvuruga kile kilichoko hapa ndani.
我身上还有7个铜板。
Kabla nani ananiongelesha sasa hivyo? Hebu nitoe hapa nje kwanza tuzungumze.
掏点钱，想吃什么吃什么。
Sasa kwanza leo ni mhalifu.
走，
Unatakiwa uweze kulipia kwa hicho tulichofanya hapa.
姐姐，
Kama unamaanisha nini mama?
我都能当你娘了。
你要是愿意的话，到
Kama nilikuwa natafuta nini hapa ndani nikaingia? Sasa nilikuwa natafuta msaada nikaingia hapa.
你走。
Kama msaada huja kuvuruga sehemu za ibada, kuzivuruga kwa namna hii.
不太方便吧？
Kama naomba nijifiche kwa muda kuna watu wananitafuta.
你吃了我的仙丹，丹炉子，自仙丹，
Kama bado unaonekana kuweza kuwa mbishi, unapaswa uweze kulipia na useme neno kwa miungu na ombe msamaha kwa miungu sasa hivi.
我1个月没洗澡了。
Kumbuka kila sehemu na sheria yake mzee.
给我废话！
Kama utalipia sasa kama unaweza kuwa mbishi. Mama mzee anataka kumtandika. Huyu ni mwanaibada anafundisha ibada pale. Alimjeruhi kwa hapo pembeni maana yake alikuwa na kisu. Alichana chana ile neti chap.
别动！
Faster chana neti ile. Ghafla akasikia na kumaliza sasa wewe.
我的脸，
Umekosa heshima hata kwa miungu. Unapaswa wewe unaweza kufa wewe.
小叶，
Ghafla akasikia mzee yeye. Naomba msamehe.
不要伤害他！
Alikuja binti anamuita Mafangli.
仙丹，今天我绝饶不了他。
Kaambia huyu lazima alipie. Kama naomba muache, nilikuwa naye. Ni mimi nilikuwa naye hapa.
被打扰了。
你们怎么？
Tayari jamaa amekutwa tena leo.
姑姑，我借小叶
Kaambia Google, wale kama kiongozi wa hapa hivi.
知道。
Kama naomba mnisamee. Huyu hawezi kujua chochote huyu hapa. Afahamu hii sehemu.
没罪。
Omba msamaha. Ah, basi akawa anamuinamisha namna hiyo. Omba msamaha namna hiyo.
姓叶的，
Kama seye huyu mtu unaweza kumtolea wapi?
在我面前念叨你，十 句
Yote ni makosa yako moja yavuruga sehemu za ibada.
不 是
Ni kosa kubwa unaweza kufanya. Isitoshe amenijeruhi pia mimi.
10个脑
Tayari ni kosa kubwa ameweza kulitenda.
了。
Anaweza kusamehewa kweli?
姑姑不杀之恩，
Sasa kaka naomba mweze kumsamehe kwa niaba.
快赔！
Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha.
谢姑。
Basi akawa anainama akiweza kuomba msamaha.
哎，我今天暂且饶过你，不过咱们把话说在前头，若日后敢
Kaambia kwa sababu yako wewe nitakuwa nimemsamehe, lakini yeye peke yake bado sijaweza kumsamehe kwa sababu ameikosea heshima sehemu ya ibada.
抓进我的脸，
不会的，不会的。
Sasa Yekai yeye hajui. Yeye anafuata tunachoambiwa, hafahamu chochote. Omba msamaha Yekai.
设宴招待叶凯，
Atakuweza kwa basi, naomba nisamee mimi Yekai.
我们一聚一聚了。
Naomba uweze kunisamee. Kaambia ajui sheria hiyo mama. Inabidi kaza ukamwacha tu. Basi baada ya hapo yote kuweza kuombwa, basi alitoa heshima. Akasema lakini vipi kuhusu ile jeraha? Maana sitaruhusiwa kufika tena sehemu ya ibada. Basi mama akaondoka, akiwa ameondoka kwa hasira na kwa jinsi ukaweza kuondoka, kabaki pale Miss Ding Ding.
这样乱，放进炉子里吧。
Nini sasa umeweza kukifanya hichi? Kila kitu unangoja sehemu una ustaarabu, unaingia tu. Msahau kwa ndani kuna ufalme wa $10,000 hapa. Hapa ni sehemu nyingine tofauti kabisa. Unapaswa uweze kuigiza kujua jinsi ambavyo sehemu hii ilivyo.
我也不知道为什么。
Tayari umeshamkosesha pale. Haruhusiwi tena kuingia kufanya ibada hapa. Hiyo ni kosa umetenda.
几年。
Unapaswa uweze kuwa mpole.
你们听，
Jikai. Kama mtwende huku. Ushaharibu mambo hapa, sio karibu kingine mtwende. Wakamweza kuondoka. Turudi upande wa pili huku binti yuko na walinzi hawa. Ambao kumbuka shida yake anawalipa tu pombe. Wanakata pombe nini naye anazidi kuendelea kukata maji kama kawaida. Yule binti anamuita Mafangli.
上酒，来上酒，喝。
Binti anapiga maji, ana msongo mawazo.
到底还来不来？
Ni yake kubwa na ni yake nzima ni anamtafuta Fongshu.
大比功夫在这
Cheki mambo hayo.
八成
Mmoja kati ya wale walinzi akadai basi anataka kuweza kwenda sehemu msalani.
撒尿去啊！
Cheki mambo hayo.
你的尿去吧。
来来来来，
来喝。
Akaomba aweze kutoka pembeni kidogo, akajisaidia pembeni. Akaenda kando kando kabisa huku. Kumbuka wakati yuko huku kuna mwamba anamuita Fongshu alikuwa hapa. Fongshu yuko mbali na ile eneo. Alikuwa yuko hapa. Taratibu anajisogeza mwanaume huyu na mguu wake mmoja ikishakuwa tayari ni jeraha kubwa kwake. Binti wa Fangli naye anakata pombe pasipo kujua kwamba Fongshu yuko hapa. Ana msongo mawazo, hatimaye ameweza kulewa. Amepiga pombe mbaya. Sasa amelewa, ameweza kudondoka pale. Kapitiwa na usingizi mkubwa. Naye Fongshu ndo wakati anatia timu mzee. Cheki mambo hayo. Anaburuza mguu tayari ameshalaza mmoja. Hey. Jamani sumu tupu. Basi anazidi kuendelea kusogea. Hao wanaendelea kupiga pombe nini? Washajisahau kuna ujio wa mtu hapa. Huyu jamaa kazi yake tunaifahamu. Akitaka kuingia sehemu ashindwali. Alifika mpaka pale alipo, kawa ni kupiga sport kwenye kimoja tu. Sport moja moja tu hapo mzee. Anaona kusizisha mazima. Kimapigwa ni yani kitaalamu yani. Kawastopisha chap. Wote wakalala, yani kawaziraisha. Sasa binti Mafangli yuko pale. Hey. Anapomcheki binti huyo amesababisha mpaka leo anahangaika hivi hivi kwa sababu ya binti huyu. Kimwangalia anapata na hasira, lakini atafanyaje? Kwa binti ambaye alikuwa ameteka moyo wake, walimzuia akashindwa kuweza kumuua Makang, akamwachia jeraha. Hasira zilimpanda, lakini ilibidi hawezi kuondoka kwa sababu hata kina haja, hata akimdhuru binti wa atasaidia tena. Maadamu mama yake ameshaanza kuondoka, ameshamtenga mama yake kwa sababu ya binti huyu hapa. Binti naye amelala pale akaanza kuota ndoto kama vile yuko na Fongshu mahali anamlaumu sana. Cheki mambo hayo. Binti anaota kati amelala hivyo. Hivi ndo binti anavyo kwa ufahamu wake wa akili anavyozidi kuweza kuona.
你有本事就出来！
Anaona kama vile yuko na Fongshu, anamuita Fongshu, jioneshe uko wapi? Uko wapi Fongshu? Mharibifu mkubwa wewe. Fongshu uko wapi?
不雪，
Mharibifu mkubwa wewe.
不雪，你是不是来了？
Binti alikuwa anamlaumu jinsi ambavyo Fongshu ni mharibifu. Kama Fongshu akaingia, kama niambia mharibifu gani nimeweza kutendea mimi? Binti alimkimbilia, hatimaye akaanza kumshika. Lawama nyingi anamwachia. Anaambia yote yote uliyofanya, umeangusha ufalme wa babangu.
只要有我在一天，
Anasema nilitegemea, sikutarajia yote haya. Kumbe ulikuwa na mipango yako binafsi.
我从来不会放过你。
Angalia yote umeweza kuyatenda. Ufalme wa babangu umesambaratika, nami pia napata shida huku. Lakini Yekai ilikuwa inamsukuma huku. Fongshu hataki shida yani. Ili mawazo ya binti anayofikiria kwa wote Fongshu aliyomtendea. Au Fongshu akawa anamwacha akaendelea na jukumu lake la kuendelea kumtafuta babake, bado wazo lake la kumuua liko pale pale. Sasa binti anaposikiliza namna hii, ni mawazo ambayo yako kwenye akili yake, anaota huku akiwa amelala pale alipoweza kunywa pombe.
Ana vitu ambavyo anavikusudia moyoni, yani viko vina reveal kwa njia ya ndoto.
我已经什么都没有了，你为什么要这样？
Binti anajilaumu, anamlaumu Fu Hongxue katika ndoto hapo. Bado hajaweza kukutana naye live. Yaani ni katika hali ya msongo na majuto makubwa ambayo alikuwa akijutia. Binti akiwa amelala pale akiwa anawaza, yaani kama mfumo wa ndoto. Baadaye anaamka anaita Fu Hongxue. Anapoamka hivi anakuta walinzi, ukimya ni mwingi hapa, hajui nini kimeweza kujiri. Sasa binti ndipo anapokuja kuweza kuamka, anageuka upande wa huku hivi, kimya kimetawala sana kwenye ile eneo. Anakuta walinzi wamepigwa, mzee amelala kitambo, ana wamekoroma haswa. Binti anaelewa kuna mtu atakuwa alikuwa hapa.
今武林谁说了算？
Tuondoke upande mmoja huku. Kumbuka sasa hivi ufalme haueleweke, kila mtu yuko na mambo yake kitaa. Huyu jamaa alikuwa na kikosi chake kimoja kikubwa sana.
为标
Alikuwa anakaa kwenye eneo moja, huyu anamuita Yuan.
那是
Jamaa alikuwa na kikosi kikubwa huku, mzee anapiga mbirojo nini?
我图
Anasema hakuna mtu atakayeingia kwenye ile eneo akaishi hapa bila sababu ya mimi.
一拳打。
Lazima kwanza apingane na mimi. Na yeye kikosi yangu iko hapa.
这批商队够肥。
Sema unaonaje tu tuna mawazo zaidi ya kujitanua kupita juu zaidi. Kama ni bora zaidi tutakuwa kuongeza wanajeshi, tuwe na watu wengi zaidi tuweze kurithi sehemu hii.
一会儿吃完饭都下。
Akisema zaidi ya yote hayo, hakuna ufalme tena umeshasambaratika.
又是
Sisi ni wakati wetu wa kujiinua tena na kufanya mambo yetu tunayotaka kufanya sisi, si ndio? Ndio. Sasa watu wanashangilia joko gani watu hawa eh? Ghafla kuna watu walikuja wawili. Cheki mambo hayo. Sasa cha ajabu akawa ni mwanamke mzee. Huyu tunamkumbuka ni mke wa pili wa mzee Makanga ambaye ni ndugu yake na kina Fu Hongxue huko. Bicha akaambia jalishi, nimwasikiza mengi mnaozidi kuweza kuongea. Akasema hamna shida mwanangu, mtoto wa kike huyu hapa, usiku wa leo utakuwa mzuri sana kwetu hapa.
我想住在这儿。
Akasema kwa nini wote mnataka muweze kuwa na mimi, si ndio? Akasema bila shaka lazima tukubali kuwa na wewe. Sana sana kukutana na kiongozi ambaye ni mimi hapa. Kama basi hamna shida.
这儿地方
Mimi sitajali. Naweza nikakubali pia wote.
给我腾出来，
Lakini kitu kimoja nataka niweze kufahamu kutoka kwenu.
我每天换2次，
Nitapata hifadhi ya kukaa hapa. Hata mara mbili wewe. Karibu tunakaa hapa hata wawili wawili, tutataka kutudumu kwa wawili wawili.
天3餐就行了。
Kama sio wawili tu peke yake. Mimi nitaweza hata watatu ninyi.
哦，这牛肉啊，
Lakini mnataka kila mmoja, si ndio?
东小
Muweze kuwa na mimi usiku wa leo, sio? Sasa bidi mgawane masaa. Maza akaanza kuwapigia porojo hapo mzee.
吃啊，
Sasa kumbuka nisema mbona hakuna wanawake nini? Wako wanaume tupo hapa.
白天是
Alafu wote ni watu ambao wanafuatilia mambo, yani watu ambao wana utaratibu wa kwao.
你们倒是最好有波斯来的葡萄酒和
波斯
Akasema lakini kabla ya hapo kuna jambo nataka niweze kulisema hapa. Sasa hakuna shida, hakuna shida mama. Karibu tushakubali tayari. Tutakulipa pesa kama unaweza kuhitaji. Leo usiku leo kwanza kwa raundi moja moja.
班人轮。当然了，不能出一点什么，特别会把我
Akasema nataka nianze na mkubwa wenu mpaka wa mwisho. Wote hapa hivi. Alafu wote hatimaye nitakuwa chini yangu.
很难。
Basi kama nyinyi mnataka kurithi ufalme huu, basi mnataka kuwa na kikosi chenu.
他点了，
Mimi nitakuwa ni queen bila shaka.
我也不好要求你们什么。
Lakini kabla ya hapo kuna mgeni nataka niweze kuwaletea. Sasa wakaanza kucheka kweli kweli. Pamoja tusogee tunaye na huyu binti vizuri.
这是什么
Sasa wakasogea mbele ili waweze kumuona huyu binti vizuri nini anachotaka kusema.
饭馆啊？
当然不是，因为我没打算给 你们
Anasema mbona mmeshindwa kuweza kuelewa? Tushakubaliana tayari. Ati ndio. Kumbuka ameshakata pombe wauni wa mtaa wa.
你点钱
Akasema hakuna shida. Kambe lakini nimesahau kitu moja.
了，把你们
Nimekuja hapa lakini siko peke yangu.
啊，
Niko na wenzangu mmewaona? Hata ndio mama tumeona, ndio ndio. Mama akaona hawa wajui eh. Kama yuko mtu nimekuja naye hapa. Unamjua Makang?
啊？
Asikia Makang tumesikia sikia habari ila tumfahamu vizuri.
定。
哟，
Akasema huyo mtu yuko wapi yule kuja naye hapa kutuzuia sisi siku ya leo?
还有谁？
Yuko wapi huyo mtu tupambane naye hapa tukumiliki wewe?
难道我跟其他男人住在一起啊？
Akasema utapambana naye yuko hapa nje. Mkifanikiwa kuweza kumpata basi mmenipata mimi, wala mimi sitakuwa na shaka na ninyi.
他进来呀！
Nataka muweze kukaa kwenye ile sehemu hapa.
他这个人脾气不太好，手。
Kaambia hata mtamuona tu, hamna shida. Nataka tukae kwenye ile sehemu itakuwa ya kwangu. Nikiwashinda sehemu inakuwa ya kwetu.
我们只是来做客的，不喜欢打架。
Mwanamke atatushinda sisi?
我们也不。
Kaambia mimi nadhani nitapambana na mimi peke yangu kwanza. Sababu hao wengine wote najua mimi ndio kiongozi wao hapa. Pambana na mimi kwanza, utamiliki sehemu hii.
Ambia somi kuna mtu anayekuja mzee. Alikuwa ni Makang jomba. Binti yuko na Makang hapa. Mama huyo.
借宿的，
Kaambia na sababu ya kuweza kubishana.
得罪你们的，
Naomba hifadhi ya kukaa hapa kwenye ile eneo kwa muda mchache.
替他。
Jamani nitaondoka hapa.
这就是你男人？
Kama ndio huyu mzee alikuwa anatuambia sisi.
哎呦，
Kumbe ni aka kababu aisee anajua kutuambia.
错了，是不是？
Basi ngoja tuone.
一拳打我当
Hapa tutaingia lakini tutataka tubaki na huyu binti hapa. Atabaki kuwa kwetu hapa. Ndio tumeweza kukubaliana kwa jinsi hiyo. Kama basi hamna shida. Mimi nitawaachia uwanja alafu atakayeshinda basi nitakaa naye siku ya leo. Hamna shida, hamna shida, tuachie. Kaambia na sababu ya kupigana watoto wadogo.
三娘，我们走。
Kaambia sana tuishie tu. Hawa watatuletea shida. Jamaa kaambia wapi wewe? Hawezi ondoka hivi kwenye eneo la mzee mzima Yohane, utaondoka hivi.
只好在这里等你。
Kama msihitaji fujo ndugu zangu. Kasikia vamia huyo mzee. Ah wewe kujua kama ni Makanga. Hawamjui Makanga mzee. Ah. Cheki kwanza hapo mzee. Toa baruti hizo mbili kwanza. Waleta mdomo mzee, anapiga mzee. Kitu. Ah wewe kwa mfumo huo kiongozi wao akaona mimi nakwenda mwenyewe na ngumi ngumi zake mzee. Ha. Kanyaga kwanza hapo mzee, block mbili mzee. Pigwa mdomo huo mzee. Ah, huyu ni Makanga mzee. Kwa huo mzuka mzee anasogea hapo. We. Kasia karibu bosi.
哟，
Bosi karibu hapa. Sehemu ipo kukaa hapa wewe.
敢问尊姓大名？
Utakaa utakavyo hapa.
你不用知道我是朋友。
Kaambia ina sababu mimi kubishana na wewe. Na ndio omba tu hifadhi ya siku ya leo. Nitaweza kuondoka baadaye.
想在此逗留多久？
Kaambia hakuna shida mzee, ipo kabisa.
住三
Chakula, vinywaji, kila kitu vipo.
就走，到时候你要求我们留下。
Kaambia ndivyo nilivyowaambia, kwa mmeshindwa mtaratibu. Kwa hiyo mimi nabaki na mtu huyu. Kama mna shida mwe ingia tu kae. Tutawapa ofa ya siku 3, mtakaa hapa ndani.
后的事，你不用想那么多。
Kama bila shaka waweza kunifahamu ni nani, basi mimi ni Makanga. Ah, kusikia Makanga mzee alitetemeka hao. Kama mna shida. Akapewa fursa ya kuweza kukaa pale. Ufalme umesambaratika, kila mtu yuko na sehemu yake. Basi Feng Shui kama kawaida, safari yake ni moja tu, anamtafuta Makanga kila hatua anayopita, basi anamfuatilia kwa kuuliza na kwenda kusogea kijiji hadi kijiji, akimtafuta Makanga aweze kurudiana na mama yake, kuishi na mama yake baada ya kumuua Makanga. Hiyo ndo destiny yake, ameiamulia toka moyoni, ambaye amesamiria. Alifika sehemu akajilaza kidogo kama amepumzika. Binti Kuinong hajamuacha bado, kila sehemu anazidi kuweza kwenda na kuja hapo nyuma. Mwamba amelala zake leo ana hilo wala lile. Binti Kuinong huyo hapa kaona ngoja achukue upanga huu amsaidie mtu huyu labda apumzike. Anaposogea kugusa tu, ah, wewe yuko faster mzee, amejalala huyo mzee. Kashikilia upanga hapo, hajalala baba.
觉的时候该，
Kaambia kwa nini hutaki nikusaidie?
已经很久没有好好休息了。
Unateseka kwa sababu gani? Kaambia hapana, acha. Baada ya hapo
找到你要找的人，
kaambia kwa nini ukate tamaa lakini?
没有，
Kata tamaa.
那你
Sema hapana. Kama haina sababu tena, haina umuhimu tena.
不会再提。
Umetengana na wazazi wako ndio, lakini upasi kuwa hivyo. Kama naomba uniache binti. Destiny yangu ni Makang. Paka nimpate Makang na lazima nitamuua. Mwamba anaendelea kuburuza mguu wake mzee. Anamtaka Makang. Pamoja lazima aweze kulipia. Lakini binti Kuinong anabaki kumshangaa mtu huyu anaondoa namna gani? Cheki mambo hayo. Basi Makang baadaye alikuja kuweza kuketi na binti huyu hapa ambaye ni mke wake wa pili, aliwahi kumfukuza kwenye ufalme tunakumbuka.
不要了。
Basi baada ya tukio hilo kuja kukutana tena huku hadi nini kiweza kujiri wakaweza kupendana tena.
不用这样。去找魔教的人，可以去找你原来的主人，或者去过你自己的生活。你有很多的选择，而我只有一条路可走。你可以不用这样跟着我。
你当初发现我的身份，也有很多选择，可是你却选择放了我。
可我是你的仇人，你应该恨我才对。
Basi Makang akaweza kudai inakuwaje kuna mambo yanayomfanya anashindwa kuweza kuelewa.
这么多年，我那时那么恨你，
Anasema hivi bado naona wasiwasi kuhusu mimi na wewe?
忘了仇恨的滋味了。
Kuna watu wengi wamedeclare zaidi kwa kuhusu maisha yako wewe.
现在傅红
Sema siwezi kuamini kama Feng Shui nia yake hasa ni mimi, na anayenitafuta kuliko wote Feng Shui anatafuta mimi, na destiny yake ni mimi, anataka kuweza kuniua.
杀我，如果你想不，如果你愿意的话，
Pamoja na yote sitajali, lakini itabidi niweze kubaki kumkimbia kila siku.
若是能死，感到很欣慰的。
Itafika mahali nami nitachoka, kama ni kufa acha tupambane tufe. Lakini Feng Shui ananitafuta mimi kwa hali na mali.
一天起，
Sasa pamoja na yote, bado na wasiwasi kwamba mimi nataka kusaliti wewe?
就给自己戴
Hauna wasiwasi kwamba na mimi nitakaa mbali na wewe?
一张爱着你的面具。
Mimi niko na wewe bega kwa bega, wala usije ukaniwaza kwa chochote.
把这张面具摘下来的时候，
Zaidi ya yote hayo, uso wakati tena kulipiza kisasi ni wakati wa kujitengeneza upya tena, kuregenerate tena.
什么都给不了你啊，
Asema unaongea tu ni wewe hapo, lakini haujui wenzako wanawaza nini.
给你一个安稳的家。
狡兔才有三窟呢。
Kama haijalishi ninavyokuwa,
老虎，
je, una wasiwasi na mimi labda nitakuwa upande mwingine?
你走到哪儿，
Mimi niko na wewe bega kwa bega, kwenye shida zote na raha zote nitakuwa na wewe. Haina sababu ya wewe kuweza kujilaumu na kuzidi kujilaumu zaidi.
时间在大漠里建立了万马堂，
Baba anadai hata kama kwa vyote atakavyokuwa vile, hamna mtu mwingine anayemwamini zaidi yako.
带走一样东西，那就是你的心。
Tubaki kwa pamoja siku zote mimi na wewe. Basi ni watu wawili wanaopendana hawa, wameamua kukubaliana kwenye shida na raha. Kwenye shida wamekutana tena, wataendelea kuunganisha mapenzi yao yazidi kuweza kuendelea kwenda tena. Basi leo upande wa mtaani huku tena, Feng Shui ameingia kwenye kijiji hichi. Sasa kila mtu akishamuona tayari anaingiwa na wasiwasi na hofu kubwa. Kumbuka itikadi nzima yote haya, anaendelea kupita sehemu hadi sehemu akimuulizia Makanga. Anamtafuta Makanga mzee. Hichi ni kijiji cha pili anaingia. Anatafuta Makanga, watu wanamkimbia, wanamuogopa vibaya. Habari zake ameshazipata mzee Simba huyu. Aliingia kwenye chuo kimoja ambacho wanafundishaga mashorati mara nyingi. Mzee mmoja akajibu akamwambia,
你就是白天宇的
ni wewe Feng Shui unayetishia kila mtu mtaani uliohusika na kuangusha ufalme wa 10,000 Dollars. Unaweza kuangusha na hapa tena?
暗杀你爹
Je, unawaza kama vile utaweza kuingia tena na hapa kirahisi kama ulivyoweza kutarajia?
在等，你等了20年了。
Ufai kuweza kuweka neno kama hili kabisa.
我已经
Huyu ni sehemu kingdom fulani iko na uongozi mwingine.
我杀了
Akisema anachohitaji ni Makanga tu hapa.
人，
Kabla alikuarifu nani Makanga anaishi hapa.
就该把姓郭的一家人也全部。
Kwa yote uliyotenda umeharibu ufalme wenzako.
我们一家人，
10,000 Hall wanahangaika. Watu wako mitaani wamekuwa kimbia kimbia omba omba wasiokuwa na sehemu ya kuweza kwenda.
你就白天宇
Umevuruga ufalme wa ufalme wa 10,000 Hall.
杀我爹，
Bado uko huko. Kaambia haijalishi.
因为他该杀。
Au basi itajalisha ufai kuweza kuishi wewe.
你以为你爹是
Utalaaniwa siku zote tunakwambia wewe kwa kosa ulilofanya hili.
还是 英神刀门掌门？
Umesababisha ufalme msambaratika.
你爹他
Maisha ya watu wanazidi kuweza kuwa magumu kwa upande wa nje.
杀
Haufasi kuweza kuendelea kufanya unaofanya. Lazima ulipie kwa kufa. Kama nimesema namtafuta Makanga so ni sitaki maneno mengi.
可是害死了这个武林多少人吗？
Kaambia jalishi leo sisi kama unatoka hapa kwanza.
眼里从来没有别人，
Unafukuza watu mtaani wakikuona unakimbia kwa sababu zipi?
不杀
Huna sababu ya kuweza kutishia watu.
死更多的人。
Watu wasiokuwa na hatia. Kaambia kimya. Watu wakaanza kumpigia kelele, ufai, ufai, ufai.
来呀，
Jamaa anaambia kae kimya.
住手！
Amsikie, mtoeni kabisa hapa. Sasa anamtupia kashfa nyingi za kumchafua. Hii tayari inampa hasira. Akasema tulieni. Wanazidi kumtupia lawama. Tumieni, nasema tulia. Wakazidi kumchanganya kichwa kwa hasira. Nimesema tulieni, hamsikii. Wakampandisha hasira. Sasa mimi sina msaada hapo. Asa alikasirika, je, kasirika huyu jamaa. Leo alimpandisha hasira, nakuja mzee. Alipiga. Sei. Wanamkasirisha mtu ambaye hawakujua ni nani. Chinja, anaenda kichinja mzee. Asa aliwalaza siku hiyo mzee. Ndio hivi kiburi. Kisha ambiwa nitakuwa unasikiliza. Walimkiuka. Alichinja kweli kweli. Kata. Afu atoaji upanga wake ni kawaida. Chinja na upanga. Mzee wa kucheza na upanga mpaka Makanga akimuona anatoka unyoya. Che! Mpaka master alioshewa nzito. Katulia kwanza hapo chini mzee. Mguu ni mbovu lakini Nataka ashushe kichwa, atapasua kichwa huyu. Wewe.
是啊，杀不可辱。
Kama niue tu kama alikuwa anataka niue tu, lakini utafahamu Makanga yuko wapi.
我武功还
我不想杀你们，
Kama niambie Makanga ameelekea wapi.
为我爹报仇。
Hiyo ilikuwa haja yangu kubwa. Basi alielekezwa sehemu ambayo ameenda. Lakini mzee alimlaumu. Akamwambia upasi kufanya hivyo. Haya unayoyafanya. Mwamba anawaza kisasi tu. Hawa wamekaa kule wanapiga story mzee. Kumbuka Makanga anaishi hapa ndani.
熬过去了，
Kaambia nisiamini kwa leo nikuta leo.
散了吧，散了。
Na haja gani kukalia kiti hichi kama wakati tayari niko chini ya utawala mwingine.
人家马大老板抱着沈三娘睡觉去了，
Wakati wanapiga story pale, kumbuka Fu Hongxue ameagizwa hapa.
也就啊，这人跟人的差距怎么比人和猪的差距都大？是啊，
你他娘小点声！
Wakaanza kujadili jinsi gani. Kumbuka tayari ameshaingia Makanga yuko hapa. Sasa jamaa anajiona kama vile yuko chini ya wasimamizi mmoja. Lakini kumbuka Fu Hongxue ameagizwa hapa katika eneo hili hili. Anaambia mahali Makanga alipo. Kafungua mzee, kafungua mlango hapo. Hakuna chaodi mzee. Hawa kuona mzee sio kawa pambe. Makanga akajua huyu ni Fu Hongxue ameingia. Makanga anamjua mzee. Anamuogopa. Jamaa kwa anaingia mzee. Anachechemea lakini mambo yake yanatisha. Cheki mambo hayo. Akaenda kujaribu mashine. Alikuwa anachezea kipigo cha kutosha. Chinja tu hapa. Ukiingia kitu ambacho hakikuhusu na kumaliza. Yeye anamtaka Makanga. Ruka unaenda wapi mzee? Nikuchinja, nikuchinje baba. Kata tu mzee. Chinja. Akaambia wewe sitaki kukuua. Umeona wenzako nilichowafanya? Jamaa kuangalia unajua ni Fu Hongxue mzee.
有话好说，话好说。
Akaambia kumbe ni Fu Hongxue. Nitakwambia mahali alipo Makanga. Kama nitakwambia mahali Makanga alipo. Kama wapi alipo mzee? Kamleta ndani ya banda nilikuvunja tu. Kaambia alikuwa hapa. Yuko wapi Makanga? Makanga ameshakimbia. Ameshaua kubwa. Aliangalia kama kuna chakula kiko hapa. Maana yake alikuwepo hapa amekimbia.
大哥，
Kaambia alikuwa hapa.
这
Ni hapa hapa alikuwa ni mwacha wako hapa. Yuko na binti mmoja.
刚刚还在。
Alikuwa hapa kweli Makanga nilikuwa hapa. Sija kudanganya mimi. Makanga anaua kubwa mzee, anamjua Charlie. Anamuogopa kinyama. Makanga anakimbia na binti huyu mzee. Binti akajikwaa.
我扭到脚了，
Kama tutafanyaje wewe ufanya uondoke?
动了，哇，
Wewe niache mimi nikae hapa. Maana Makanga ama Fu Hongxue anakutafuta wewe.
这不是比什么时候都轻，速度。
Kaambia hana haja. Kaambia ondoka niache hapa mimi. Fu Hongxue anakutafuta wewe, atakuja kukukuta hapa.
我马空拳绝对不会扔 下
Kama mimi Makanga sina haja kuogopa. Lazima tuweze kuondoka. Akaanza kumfanyia binti masaji ya miguu. Basi binti huyu aweze kuondoka, maana ni kama mkewe kwa sasa. Kaambia na sababu ya kuweza kunisubiri. Akasema haina sababu ya kuweza kuogopa.
你，失去你。
Kama anakuja acha aje. Sitamkimbia kila siku.
怎么样，好些了吗？
Kaambia unaendeleaje hapo? Binti akaona tabasamu zuri, kweli huyu mtu anamkubali. Basi wanazidi kuendelea kwenda mzee, anamkokota aweze kuondoka. Anakimbia mzee, anamwogopa Fu Hongxue, anamjua kibarua yake ni shida. Kata amekaa kazi, kuna mtu yuko hapa mzee. Kumbe alikuwa ni mbwa tu. Akamfukuza yule mbwa akaweza kuondoka. Cheki mambo hayo. Anakwenda mbele kidogo mzee, kuna nyao zinaingia hapa. Alikuwa ni binti Quinong.
在这儿，
Kama ni wewe tena Quinong?
你来的正好，快帮我一起带三娘离开这儿。
Kwa yote yanayotendeka hapa. Binti Quinong kamwambia ngoja.
放下你的刀，
Kaambia naona yote hayo, kwa nini uliishi kunificha?
你跟傅红雪在一起，
Kaambia Fu Hongxue amekwambia kitu gani?
否则我吹响，
Kaambia hiyo Fu Hongxue.
傅红雪马上就会到。
Vitu kama hivi ulikuwa unavifahamu, ambavyo vyote viko kwenye ufalme huu hapa.
我欠你还清了。
还清。
Unafahamu mambo yote zaidi. Kaambia nimekuonyesha kuhusu masuala haya.
5年前一个姓吕的丫头，
Kaambia kidude hicho hapo ambacho nakishika ni vitu ambavyo viko katika ile ufalme.
如果我 把当年
Kwa hiyo sikupaswa kukueleza mambo yote katika ufalme kwa sababu ya sababu ambazo za kiusalama zaidi.
是一个善良的好人。
Kama ulinitenganisha na ndugu yangu, mtu wangu wa karibu Fangling, kumbe kwa sababu ya mipango yako ulionayo.
灵儿，
Akasema ni kwa ajili ya kulinda ufalme.
当年要不是我继续
Nisingelifanya hivyo ufalme huu ungeshaanguka siku nyingi.
穿的，断送你去做
Yote ndio unayoona ni kwa sababu ya katika hali ya kulinda ufalme.
学琴习武，
Tayari Feng Shui ameweza kukuambia mambo kunihusu mimi, si ndio? Ambayo anakufanya wewe uweze kuniona mimi mtu mbaya.
恶狗撕咬，被马奴霸占。
Nilifanya yote yale kutaka katika hali ya kulinda ufalme wangu usiweze kuharibika.
你再去想想那 些
Na mimi sioni sababu ya wewe kuweza kunilaumu mimi, maadamu wote nimekulelea kama mwanangu na tukaishi wote kama mwanangu.
到夜
这么多年，
Binti akamwambia sasa ndo malipo yake sasa. Mambo yote uliyotenda leo yanalipa kupitia kwa jinsi hii.
可是我在你
Ufalme umeshaharibika, hakuna ufalme unaoendelea tena. Ubaki kukimbia kimbia na wewe kama wengine.
一个工具而已，让我代替风去加兰。
Iko wapi Mafangli? Hali yake ikoje unajua? Watu wako wako wapi? Wananchi wako, marafiki zako wa karibu wote wako wapi? Wamerudi kwa baki peke yako ukitangatanga huko mtaani.
是接回来。
可我差点就，
Kaambia jalisha, kaambia ndio hivyo imeshakuwa. Yote haya yamesababisha ni wewe kwa kufanya mambo kwa siri katika ufalme wa 10,000 Dollars.
知道吗？湖的冬天，
Hatimaye watu hao hao ambao walikuwa jaribu kuweza kuwazuia wamekuja kukudondosha hivi leo.
我一个人在那好害怕，
Tunajutia kwa yote haya sasa. Malipo yake ndo haya. Tubaki kukimbia kimbia mtaani kuwa watumwa katika nchi za watu.
会死在蛇口下面。
Lakini baada ya yote hayo, wote waliokuwa wanawategemea pia nao wameweza kukuacha kwa sababu tayari hii mambo ni ya kwako mwenyewe, unapaswa upambanie peke yako.
人救了我的，那个人是谁？那个人就是父，
Iko wapi furaha na amani katika ufalme wa 10,000 Dollars tena?
错再错，人，
Vimeenda wapi vyote? Vyote hakuna, baki kukimbia kimbia mpaka wewe unatafutwa na Feng Shui. Ni kisasi anataka kuweza kulipa.
翠农啊，
Kaambia Quinong,
我实在是情非得已，
pamoja na watu tumeshaongea, ayatendeki yote.
年来，
Yameshatendeka tayari. Sasa ni kama kwa sababu ya mimi na wewe kuweka uadui tena. Mimi tayari binti yangu nitakuwa kuchukulia kama binti yangu tu.
我的错，顾着万马堂，只顾着灵儿，
Lakini mimi sitaki tena furukushana na mtu yoyote. Niamua kwenda kuishi maisha yangu kivyangu, sio shida tena. Nimeshapoteza ufalme.
心里有
Binti yangu hapa nilipo sifahamu mahali alipo. Nami pia ni msongo wa mawazo kuliko hata wewe kuhusiana na binti yangu. Da, ni huzuni kubwa.
你看，我已经
Kama pamoja na yote haya, basi labda nini ambacho unaweza kukihitaji wewe?
人了，忙着几一瞬间，还有灵在，
Nikupe ruhusa uweze kukifanya, kuonesha majuto yako kwangu mimi. Labda unataka kuweza kulipiza au unataka uweze kuniadhibu, niambie nikupe ruhusa ya kufanya.
身在何处？
Baada ya yote haya, aujutiwe peke yako, pia mimi pia najutia pia kwa upande wangu pia, sababu nilishindwa kuhandle ya mambo kipindi kile.
翠农，马空群该死！我这辈子
Badala yake mambo yameweza kuwa kama hivi ambavyo yapo.
气的就是你，
Je, ulipenda nikupe nini?
太多，与其死，
Chukua upanga wangu huu ambao mwaga damu za watu wengi zaidi.
倒不如死在
Uamuzi ni wa kwako sasa. Chukua upanga huu hapa. Kama Fushu unataka kulipa kisasi, basi nawe nakupa fursa.
你杀了我。
Niadhibu basi niue. Maana labda ndio kitu ambacho unaweza kukihitaji. Na kusubiria. Ile binti alitupa chini.
你们走吧，
Akasema haina haja. Sina haja ya kufanya hivyo.
你真的肯放我走？
Akasema unamaanisha nini kusema hivyo?
趁我还没改变主。
Kaambia hapo ulipo Feng Shui na kufuatilia, una sababu ya kuendelea kubaki hapa. Uweze kuondoka, nenda mbali.
我们走吧。
Amchukua binti anaondoka. Feng Shui kuwa mbali mzee. Huyu hapo baba. Alimkosa mzee Makang. Hapo sasa babake.
群，
Kaambia hatimaye Makang, leo sitakuacha utaenda. Makang vuta panga mzee mzima. Saki mambo mzee. Watu wawili wanaokubaliana babake. Mziki mzito hapa. Hapo sasa. Feng Shui na Makang baba. Hapo kimbia lakini leo kimbii. Zungusha upanga. Kipigo inapigwa hapo mjomba. Sei. Sante. Hapo sasa. Ameshamuonja tayari Makanga jua hapa. Ha. Matamu anaenda mzee. Makanga anamjua jamani ni hatari tupo. Anamjua Mafushu ni chali huyu ni shida. Sasa mambo mzee. Anakinga mzee. Mpa hiyo mzee zito. Sasa anakata mguu hapo jamaa kanyuka juu. Cheki cheki sei. Kuda deke. Mwisho akavuta chini mzee. Picha upanga chini unakuja kumkuta. Hiyo hapo. Alikosa mzee. Kambe jiangalie. Fushu ni balasa ya mzee akaona hapana. Huyu jamaa anataka kuniua huyu. Makanga sana anakuwaga na staili yake moja ambayo anaitumiaga. Cheki mambo hayo. Lakini Fushu kuna sumu alipewa inaanza kumlegeza na kuinongwa aliona.
Anatapika damu sasa. Makanga akaona hii ndio chance ya kutumia. Tupo upanga kama alivyomwaga baba yake hivyo hivyo. Rusha upanga anakuja mzee. Fushungu anapambana nao mzee. Kapanda hapo juu mzee anakuja. Upanga ukamkosa kana akajikita kwenye mti. Anakuja Makanga ile pigo lake alishalizoea kila siku baba. Hilo hapo mzee anajua kumalizia Sungungu. Kuinua akaona Kuinua atakufa mzee huyo. Kuja kaongea kuja kumsaidia. Alipigwa mzee. No. Binti Kuinonga amemsaidia. Hatimaye sasa amepigwa lile pigo baya ambalo la mwamba Makanga analitumia. Hatimaye Kuinonga akacheka. Maskini ya Mungu. Hali yake ikazidi kuwa mbaya. Fushungu akaona huyu mzee anijue. Sasa Makanga? Na leo tena umefanya hivi? Makanga sitakuacha Makanga. Hey baba, hiyo ni sehemu gani baba? Hiyo ni sehemu ya 27 baba, tuko katika sehemu ya 28 mzee ya muziki season 2 ya kitu wanaita Border Town. Sasa tunazidi kwenda mbele zaidi.